Bwana Yesu asifiwe. Karibuni wapendwa katika ibada hii maalum, ibada ya kustaafu kwa heshima kwa Mwinjilisti Alusaria Kweka na kuingizwa kazini kwa watumishi wa Mungu Mwinjilisti Glory Kiwoli, Parish worker Magdalena, Parish worker Mariam, Devota na Grace. Tuanze ibada hii tukilitaja jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Tuombe. Mungu wa neema, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya neema ambayo Bwana umetujalia katika siku hii muhimu na maalum katika maisha yetu. Tunakushukuru Bwana kwa kuwa umetuita sasa katika ibada hii ili tuweze kuadhimisha wewe, tuweze kukimbia sauti na sifa zako mahali hapa. Kwa ajili yake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, na kutangazia kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Nchi na vyote viujazavyo vyake Mungu. Mungu kaweka tuvitawale wanadamu. Ana upendo wake Mungu, anaupenda ulimwengu, anatulinda sisi sote, anayepaswa kusifiwa kweli Bwana na asifiwe. Ana upendo wake Mungu, anaupenda ulimwengu, anatulinda sisi sote, anayepaswa kusifiwa kweli Bwana na asifiwe.
Kitabu cha Musa cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32, na nitasoma mstari ule wa 10. Kumbukumbu la Torati mlango wa 32 mstari wa 10, nitasoma katika jina la Bwana. Nitasoma katika jina la Bwana.
Alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo. Alimzunguka, akamtunza, akamhifadhi kama mboni ya jicho. Amen. Naomba mketi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kanda ya sita na mchungaji kiongozi wa ushirika huu wa KYOMU, Mchungaji Fred Minja, wapendwa wachungaji mliofika kwenye ibada hii, watumishi wa Mungu, wainjilisti pamoja na parish workers, wazee wa kanisa mliopo, wageni na wenyeji, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Tunapenda kumtukuza Mungu aliyetupa siku hii, siku ya furaha, siku ya shangwe, kwa sababu Mungu ameruhusu mtumishi wake Mwinjilisti Alusaria Kweka kustaafu kwa heshima baada ya utumishi wake wa miaka mingi, lakini pia kwa watumishi wa Mungu ambao wataingizwa kazini siku hii ya leo. Sisi tumefika kumshukuru Mungu kwa ajili yao, lakini kumtukuza kwa ajili ya utumishi huu ambao ameweka kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Ndugu wapendwa, nimesema neno hili ambalo tutatafakari kwa kifupi tu. Mungu huwatunza watumishi wake kama mboni ya jicho. Mungu anafanyaje? Ndugu watumishi wa Bwana, leo tunaangalia, na waimbaji wametuimbia vizuri hapa, tunaangalia upendo na ulinzi wa Mungu juu ya watumishi wake kama tulivyosoma maandiko haya. Mstari ambao nimesoma ni habari ya Israeli, Yakobo, na sina muda wa kutosha kuelezea kina chake, lakini utoshe kujua kwamba Mungu anawatunza na kuwajali watumishi wake kama mboni ya jicho lake. Bwana asifiwe. Mungu anawaangalia watumishi wake kwa upendo wa kipekee na uangalifu wa hali ya juu. Ndio maana anatumia mboni ya jicho. Anapotaja mboni ya jicho ni maana tu ya uaminifu, uangalifu wa hali ya juu. Kwa sababu ninyi mnajua ukichezea mboni unachezea kuona kwako. Si ni kweli ndugu zangu? Mboni ya jicho ni sehemu nyeti sana ya mwili wa binadamu na hata viumbe vingine. Na hii inamaanisha kwamba Mungu anapowafananisha watumishi wake na mboni ya jicho lake, anaonyesha jinsi gani anavyowajali kwa upendo na kujitoa kwa hali ya juu. Mtumishi anaweza sijue kwamba Mungu anamjali na tena anamtunza na anamlinda. Watumishi wa Mungu ni muhimu kujua kwamba sisi ni wa thamani sana machoni pa Bwana kuliko tunavyojua, kuliko tunavyojithamini. Thamani yetu mbele za Mungu ni kubwa sana ndugu zangu, na ndio maana Mungu anajishughulisha na maisha yetu tena kwa uangalifu sana kuliko tunavyojua, kwa sababu ametukabidhi kazi kubwa ya kufanya, kazi ambayo wangelifanya malaika ama Yesu peke yake, lakini akakuchagua wewe na mimi ili tuifanye kwa niaba yake. Bwana asifiwe sana. Anafanya kazi hiyo ndani yetu, tunatumika pamoja naye. Si mnaamini hivyo watumishi? Kwamba Mungu yuko wapi? Ndani yetu, akisihi kwa vinywa vyetu, akiwahudumia watu wake kwa kupitia sisi watumishi wake. Na ndio maana anatulinda.
Anatulinda sana sana. Wakati mwingine hatujui kama tunalindwa, lakini Mungu anatulinda. Bwana asifiwe. Wewe una hakika Mungu anakulinda. Amen. Ulinzi wa Mungu ni wa kudumu kwa watumishi wake. Sio ulinzi wa siku moja, sio ulinzi wa usiku tu kama anavyolinda walinzi wa kawaida wa siku hizi, lakini Mungu anatulinda wakati wote, tukijua na tukiwa hatujui. Mungu hakutuita kuwa watumishi wake kisha kutuacha tupambane wenyewe. Hiyo una hakika kwamba Mungu hajakuita. Kama umeitwa na Mungu, Mungu hawezi kukuacha upambane mwenyewe. Lazima atashughulika na wewe. Bwana asifiwe. Lazima akusaidie, lazima akutangulie katika utumishi wako. Wakati wa watumishi wa Mungu, wakati mwingine tunapitia nyakati za na mazingira magumu sana sana, si ni kweli? Kuna mtu hajawahi kupita mazingira magumu hapa? Labda kama wako wachache ambao wao kwao kila siku ni Christmas. Lakini kama ni mtumishi wa kweli, unapita katika mazingira magumu, tena magumu sana. Na hata wengine walijaribiwa hata kufika mahali pa kuacha huduma kwa sababu ya uzito, kwa sababu ya ugumu wa huduma yenyewe. Hali ya uchumi kwa mfano, majaribu mazito. Hata wakati mwingine majaribu mengine yanatokea kwa watu wa nyumbani kwako hasa. Wakitokea majirani, watu wa pembeni, watumishi wenzako, sema jambo la kawaida, lakini mahali pengine majaribu mazito, ugumu wa huduma unaweza ukatokea nyumbani kwa watu wako hasa hasa. Ikiwa hapa nafasi ya kutoa ushuhuda hapa, bila shaka kila mmoja angeweza kutoa ushuhuda wake na tukashangaa jinsi ambavyo unapitia mambo magumu, lakini uwe na hakika hata kama unapitia magumu namna gani, Bwana yuko na wewe. Yuko na wewe, hata kuacha. Kama mboni ya jicho lake atakulinda. Na ndio maana unapomuona Alusaria hapa, msifikiri alikuwa anacheka tu mpaka akafikia leo. Alipitia magumu. Kuna wakati alilia machozi. Kuna wakati moyoni mwake sauti ilimjia ikimwambia acha hii huduma, tumika kwa namna nyingine. Lakini Bwana akamtia moyo, songa mbele mwanangu. Na yeye yuko hapa leo anastaafu kwa heshima. Pigeni Bwana makofi kwa ajili yake. Daima Mungu anatuangalia, anatulinda dhidi ya maadui wa roho zetu na miili yetu, na kutupa nguvu za kushinda majaribu na maumivu ya dunia hii. Wapendwa washarika mliko hapa, mnapoona watumishi wa Mungu wamevaa kanzu nyeupe, mnapoona wako madhabahuni wanawabariki kwa neno la Mungu, msifikiri wana raha tu. Wanapitia wakati mwingine mambo magumu sana, lakini Mungu akiwalinda, Mungu akiwatia moyo, wananyanyulieni mikono, wanafanya nini? Wanawabariki, hata kama ndani wana mambo mazito ambayo ninyi hamyajui, ambayo hamyajui. Na kwa hivyo kazi ya Bwana inasonga mbele. Mungu yuko karibu nasi katika safari ya huduma. Nataka niwaambie, Mungu hajawahi kutuacha na wala hatatuacha. Amen. Hata pale unapojisikia empty, yaani kuna wakati unatumika mpaka unakuwa dry, yaani unakuwa mkavu kabisa, yaani hujisikii hata kuomba, hujisikii hata kusoma neno, hujisikii hata kuhubiri, hata kufundisha, hata kutumika. Hata katika hali hiyo ya kujisikia hivyo, ujue Mungu yuko pamoja na wewe. Amen. Mungu hatakuacha hata kidogo. Israeli, Bwana alipomwacha akaenda katika nchi ya ukame, katika jangwa tupu litishalo. Jangwa la namna gani? Tupu, alafu linatisha. Maandiko yanasema alimzunguka, akamtunza, akamhifadhi kama mboni ya jicho lake. Haleluya. Bwana asifiwe. Na wewe uwe na hakika ya kwamba Bwana hatakuacha.
Na ukijipima utakuta hujapita kwenye jangwa tupu, jangwa lisilokuwa na watu, jangwa lisilokuwa na chakula, jangwa lisilokuwa na ulinzi. Unapita kwenye sharika, hata kama hazina kipato kikubwa, lakini zina watu, si ndio ndugu zangu? Lina miti, lina maji, lina vitu fulani. Umuone Mungu katika hali ngumu unayopitia kwenye maisha yako. Na ukimwona Mungu utashangaa jinsi atakavyokuhudumia. Na watu hawataamini jinsi ambavyo utakavyostawi katika hali ngumu sana. Na nyinyi ni mashahidi, pale ambapo umekaa kwenye meza ya mfalme, unakunywa na kula mbele nani? Ya mfalme, maendeleo yako hayawezi kuwa makubwa sana. Lakini ukiwa kwenye jangwa, ukila nzige, ukila asali za mwitu, ukila mtama, utashangaa jinsi ambavyo utabarikiwa sana na walio kwenye meza ya mfalme wakikonda na kupauka. Si mnajua siri hiyo wapendwa? Kabisa. Kwa nini? Unakula mtama wa kwako, unakula asali ya kwako, si ndio? Ukiwa mbele ya mfalme, unachokula cha nani? Ni cha mfalme. Na hujui utakula mpaka lini, si ndio? Hujui utakula mpaka lini. Sababu sio cha kwako. Lakini mtama wa kwako Bwana aliyokupa, utashangaa unastawi, unanawiri, na watu wanashangaa jinsi ambavyo unanawiri. Unapita mwaka unapita hujaugua, si ndio? Bwana anakupitisha, anakuzunguka, anakulinda. Utajisikia uko peke yako. Kumbuka, nataka nikukumbushe mtumishi wa Mungu ulioko hapa, wachungaji na wainjilisti, mzee wa kanisa, usije ukalogwa kabisa ukasema hapa simuoni Mungu, najua eh? Ni macho yako hayaoni, lakini Mungu yuko. Amen. Si ni kweli ndugu zangu? Mungu ni roho, si ndio? Na ukiwa rohoni utamuona. Utamuona kabisa akikuhudumia. Ili andiko latukumbusha ukaribu wa Mungu na watumishi wake. Na unajua kitu cha ajabu watumishi nawaambie, unaweza ukapita kwenye mabonde na milima mizito, alafu ukatamani kumkimbia Mungu. Bwana asifiwe sana. Anafanyaje? Anakukimbilia. Sababu unajua akikuacha ukienda mwenyewe utafanyaje? Utapotea. Kwa hiyo hata uende Morogoro, hata uende Mtwara, hata uende Mwanza, uwe na hakika Bwana atafanya nini? Anakukimbilia huko uliko. Sababu wewe ni mtumishi wake. Anakujua kwa jina lako. Anakujua kwa vipawa alivyokupa. Amewekeza ndani yako. Inawezekana hujui, lakini Bwana amewekeza ndani yako sana sana. Amewekeza ndani yako kwa ajili ya utukufu wake. Na wewe una hakika Bwana hatakuacha. Ndio maana hata ukienda mahali ambapo watu hawakujui kabisa, ukitokeza unasema Bwana asifiwe mtumishi. Haleluya. Si ndio? Hujajitambulisha. Lakini lile wingu linalokwenda na wewe, watu wakikutazama wasema lazima huyu ni mtumishi wa Mungu. Si ni kweli? Unafikiri kwa sababu wewe ni mnene sana? Au kwa sababu wewe ni mrembo sana? Ni utukufu wa Mungu unafanya nini? Unatembea na wewe kila uendako. Hata ukimkataa Bwana, Bwana hatakukataa. Kwa nini? Mpaka utimize kusudi lake, na hata kuandama kweli kweli. Bwana asifiwe. Yuko tayari kutembea na sisi, kutusaidia kukabiliana na changamoto zote tunazokutana nazo. Na kuomba mtumishi, unapokutana na hali ngumu ya kimaisha, usimsahau Mungu. Muulize Bwana, ulimzunguka mtumishi wako Israeli jangwani, naomba unizunguke na mimi. Naomba unizunguke na mimi. Na sio hakika atakuzunguka, sio? Tena atakwambia mwanangu, niko hapa. Yaani usinitafute nikuzunguke, tayari nimefanya nini? Nimekuzunguka. Sababu hata sauti ya kuongea na mimi, hata sauti ya kuniomba, uwe na hakika mimi nimefanya nini? Nimekupa. Usingeliweza kuniomba kama mimi ningekuwa sijakuzunguka. Niko na wewe hapa sasa hivi. Kwa hiyo Mungu wetu alimwambia Musa, naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha.
Usiogope wala usifanye nini? Usifadhaike. Alusaria, unaanza kuwaza, hivi mimi nastaafu itakuwaje? Itakuwaje? Nakwambia mwinjilisti, siri iko hivi. People need your service, they don't need you. Ukistaafu wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi, mwaka, usishangae mtu akakuita Alusaria, ukai. Walikuwa wanakuita mwinjilisti, uko wapi, si ndio? Ghafla nakuita kwa jina lako. Kilichokuwa na kinatembea na wewe ni ile nafasi ya utumishi uliokuwa nayo. Nafasi ukishaiweka unabaki. Unabaki. Na washarika wanaweza wakasema, alitutumikia, mtumishi mzuri. Lakini amefanyaje? Amestaafu. Usishangae hata kwenye buffet pale wakakupiga kikumbo. Ukiwa mtumishi, mpisheni mtumishi jamani, mpisheni jamani, mpisheni mtumishi. Unastaafu, unakaa kwenye line hata wakuoni kabisa. Usije ukafikiri Bwana amekuacha. Ni kawaida. Kwani kutie moyo. Wala si kwamba watakuchukia, wala hawakuchukii, wala hawana mpango wa kuchukia. Ni kawaida ya mwanadamu. Wachungaji mliotumika miaka mingi mnajua. Unatumika kwa moyo, washirika wanakupenda na wanasema akitolea hapa tunafanyaje? Tunaandamana mpaka kwa mkuu wa jimbo, mpaka kwa askofu, tena mpaka KKT. Kwa hasira kabisa. Wala wakikusahau. Mchungaji Sifeni Macha hapa tukipa nafasi anaweza akashuhudia, amestaafu miaka kadhaa iliyopita, sijui ni wangapi wanakukumbuka wale kule ulikotoka na utumishi wako uliofanya. Ni kawaida kabisa, ni kawaida, na hata wakikusahau, sababu ile ilikuwa ni position, na yuko mwingine amekava nini position, na watu wanaifuata nini position. Ni hivyo tu. Wewe mwinjilisti, hata nyie mnakaribia kustaafu, naona wako hapa, nawaona. Bwana asifiwe sana watumishi. Msiogope. Ikiwa watu watawasahau, mjue kwamba Bwana hatawasahau kamwe. Amen. Kwa nini? Maandiko yanasema mama aliyemzaa mtoto kutoka tumboni mwake aweza kumsahau mwanawe, lakini Bwana hatakusahau. Haleluya. Kwa hiyo ukifikia kustaafu usipanic. Ujue Mungu yuko na wewe. Usifikiri Mungu yuko na wewe ukitumika tu. Yuko na wewe hata ukamilifu wa nini? Nuijinecha. Na ushike hilo litakusaidia. Si ndiye Bwana alikwambia ya kwamba atakutangulia tena atakushauri kabisa. Na usifikiri majaribu eti yatakuwepo tu wakati ukiwa mtumishi. Hata ukistaafu, tena ukistaafu yanaongezeka kweli. Lakini usisahau Daudi alisema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitafanya nini? Sitaogopa mabaya. Kwa sababu gani? Bwana uko pamoja nami. Bwana yuko pamoja nami. Watumishi mnaoingia kazini, nawaona mna shauku kweli kweli. Nataka kwanza kazi ya Bwana. Tunawatia moyo, karibuni shambani, mwanze safari na sisi. Nataka niwaambie watumishi wa Mungu mnaoingia kazini, muwe na hakika ya kwamba Bwana atakuwa na ninyi, atawasaidia. Na ninavyoona ni vijana, vijana kabisa. Hata Devota bado ni kijana. Si ni kweli jamani? Kwani Devota ni mzee jamani? Si ni kijana tu bado? Mjue Bwana yuko hai. Usije ukalaani. Kuna watumishi wengine wanatumwa mahali alafu wanalaani. Wanasema nimepangwa mahali pagumu. Pagumu. Hata huko Bwana yuko. Si alikuwa jangwani na Israeli? Kwa nini asiwe na wewe? Unafikiri atakuacha? Tena nikwambie, huwezi kujua. Huku uendako ndiko Bwana alikuamuru baraka zikufuate. Si ni kweli? Bwana sasa ataamuru baraka. Asema ataziamuru zikufuate. Ataziagiza zikufuate. Wewe ukiwa wazi mbele za Bwana utashangaa. Utashangaa. Wenzako wakilaani, wewe unafanyaje? Unabariki. Amen. Nenda na Bwana. Sasa Bwana Yesu alisema kwa Yohana Mtakatifu 12:26. Anasema mtu akinitumikia na afanyeje? Anifuate. Nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Hapo ndipo penye siri ya mafanikio, without which utachanganyikiwa kwenye utumishi huu, utakata tamaa, utarudi nyuma, utajaribiwa, utaanguka kwenye majaribu. Ingawa Bwana atakuonyesha milango saba ya kutokea, hutaona hata mmoja. Kwa nini? Umfuati. Mimi nikifikaga hapo, wapendwa, natetemeka moyoni sana, naogopa sana kwamba eti niwaongoze watu kwenda mbinguni alafu wasiyevowose inyinyi we mndu modeo. Hapo nimenena kwa lugha. Bwana asifiwe. Yaani niwaongoze wengine waende wapi jamani? Mbinguni. Alafu mimi niambiwe, wewe hapana, ulisema tu kwa mdomo lakini moyo wako ulikuwa wapi? Mbali na wewe. Naombea watumishi wachanga, watumishi mnaoingia kazini, msimwache Yesu. Hata ukutane na magumu namna gani, usimwache Yesu. Na Yesu amesema mahali alipo mtumishi wangu ndipo nilipo. Ndipo nilipo. Wazee wa kanisa mko hapo? Kama ni mzee wa kanisa nyosha mkono juu nikuone. Hata kama ni wa kanisa lingine. Ninyi ni watumishi wa Bwana. Msije mkasahau. Msije mkafikiri watumishi wa Bwana ni wale wale zile kanzu pale. Ninyi mmeitwa na Bwana, mmepakwa mafuta. Mtumishi wa Mungu alipo ndipo Bwana aliko. Amen. Jamani, amwamini hilo? Asikusumbue mtu akwambie eti Bwana yuko kwenye kanisa lile pale ndo la kiroho. Mwambie mtumishi wa Bwana aliko ndiko na Bwana aliko. Na mimi ni mtumishi wa Bwana, kwa hiyo Bwana yuko wapi? Yuko hapa. Si ni kweli ndugu zangu? Mungu aliyewaiteni ninyi watumishi wa Mungu, tuendelee kumtegemea yeye ambaye ametuchagua kuwa watumishi wake. Kuna mahali pengine anasema mtu, mimi bwana wazee ndio waliniforce. Mimi sikutaka hii kazi ya uinjilisti. Mimi sikutaka hii kazi ya uchungaji bwana. Walinisumbua nikaamua kwenda. Wewe nafanya fanya tu, alafu siku moja waniambie acha. Wawe ni wazee walikuita, madhali ni mtumishi wa Bwana, Bwana anataka uwe pamoja naye. Amen. Amen. Kuna ambao waliitwa na kuna ambao wamejiita, si ndio? Yote ni sawa sawa, yote ni utumishi tu. Kwa hiyo usiwe na mashaka, pengine mimi nilijisomesha mwenyewe, kwa hiyo inawezekana mimi sio mtumishi sawa sawa. Leo nawapakeni mafuta ya Roho Mtakatifu hapa, mnakuwa watumishi wake. Mmeitwa, mlijiita, lakini madhali imepakwa mafuta, ninyi nani? Ni watumishi wa Bwana, mjioneshe kwamba mmekubaliwa na nani? Na Mungu. Mimi niwaambieni, Mungu ameweka hazina ndani yenu kubwa sana, ndani yenu, ambaye anataka muitumie, mlete mageuzi kwenye mitaa yenu. Pale utakapofika watu waseme hapa kuna mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Yatatokea mabadiliko ya kiroho pale. Ukiwa unafika mahali mambo yanabaki kama yalivyokuwa, ujue kuna tatizo, si ndio? Kuna shida. Fika mahali ardhi itambue, anga litambue, hapa ameingia nani? Mtumishi wa nani? Wa Mungu. Na uwezo wake uko pamoja naye. Kwa hiyo ninawaomba mkumbuke ya kwamba Bwana atawatunzeni, atawalindeni kama jicho lake. Ninyi mtakuwa na viongozi wenu, wachungaji viongozi na hivi. Usifanye kazi kwa sababu umemwona mchungaji kiongozi ama kwa kuwa unamuogopa. Fanya kazi kwa kuwa unamuogopa nani? Mungu. Usiwe ni mtu wa kufuatwa nyuma. Fanya mwenyewe. Amen. Sio uko na Bwana. Fanya mwenyewe mpaka watu waseme kweli tunaona utukufu wa Mungu hapa. Hata kama ukipita kwenye changamoto, usisahau kumtumaini Mungu. Hata kuacha kabisa. Naomba ujumbe huu watie moyo wote mliofika hapa na mnaonisikia. Tutie moyo wote watumishi wa Bwana ya kwamba Bwana atakuwa nasi, atatutunza kama mboni ya jicho lake. Tuko salama mikononi mwake. Amen.
Historia ya Mtumishi Alusaria Kweka. Kwanza, utangulizi. Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo la Kilimanjaro Kati, wapendwa watumishi wa jimbo, wapendwa wachungaji, wapendwa wainjilisti, wapendwa parish workers, Wapendwa watumishi mnaoingizwa kazini, wapendwa viongozi wa serikali, wapendwa washarika wa KYOMU, Mwangaria, Lowiri na Gona, wapendwa sana familia ya Mwinjilisti Alusaria Kweka, itifaki imezingatiwa. Ofisi ya jimbo inapenda kumpongeza Mwinjilisti Kweka kwa siku yake hii muhimu ya kustaafu kwa heshima. Historia ya utumishi wake. Kuzaliwa. Mwinjilisti Alusaria alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 1962 katika kijiji cha Fo Mkwawangia Machame na kubatizwa tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 1962 katika usharika wa Nkweseko. Pia alipata kipaimara tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 1978. Elimu. Mwaka 1973 mpaka 79 alisoma shule ya msingi Nkweseko. Mwaka 1998 mpaka 99 alisoma elimu ya afya msingi, ufugaji wa ng'ombe, kuku, nyuki na ufundi wa majiko sanifu katika chuo cha afya msingi Iwaseni chini ya Dr. Ebeneza Mwacha. Mwaka 2004 mpaka 2005 alisoma kozi ya uinjilisti chuo cha Biblia Mwika. Mwaka 2008 hadi 2009 alisoma elimu ya Kikristo chuo cha Biblia Mwika. Ndoa. Mwinjilisti Alusaria alifunga ndoa takatifu na Bwana Godfrey John Kweka tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 1993 usharika wa Nkweseko, na Mungu amewabariki watoto watano, ambapo watoto wanne ni wa kiume na mmoja ni wa kike. Huduma. Mwaka 1982 mpaka 2009 alihudumu au alimtumikia Mungu kama mwalimu wa Sunday School usharikani Nkweseko. Mwaka 1988 hadi 93 alihudumu kama mwalimu wa chekechea usharika wa Nkweseko. Mwaka 1986 hadi 93 alikuwa kiongozi wa vijana usharika wa Nkweseko. Mwaka 2011 hadi 2017 alihudumu kama mwinjilisti na parishweka usharika wa KYOMU. Mwaka 2010 mpaka 2024 sasa amehudumu kama mwinjilisti usharika wa KYOMU. Ofisi ya jimbo inapenda kumpongeza tena mwinjilisti Alusaria Kweka kwa utumishi wako shambani mwa Bwana na kukutakia baraka za Mungu katika kustaafu kwako. Fahamu tu kuwa wewe bado ni mtumishi wa Mungu popote utakapokuwepo. Kustaafu ni kupumzika kuja kazini na sio kuacha kumtumikia Mungu. Niongeze tu wasifu kwamba mwinjilisti Alusaria Kweka ni mnyenyekevu, ni mpole, ni mcheshi na mwenye upendo na mkarimu na mwenye kujali watu, hasa kutunza familia yake. Mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo, ninaomba sasa umstaafishe kwa heshima Mwinjilisti Alusaria Kweka. Kwa heshima naomba kuwasilisha katibu mtunza hazina ya jimbo. Asante.
Wapendwa washarika na watumishi wote mliofika hapa, amesimama mbele yenu mtumishi mwenzetu Mwinjilisti Alusaria Kweka ambaye aliitwa kufanya kazi ya uinjilisti mtakatifu katika Dayosisi ya Kaskazini iliyo sehemu ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Amefanya kazi yake kwa kumwaibisha Bwana wake wala kanisa lake wakati wake wote wa utumishi, na amejionyesha kuwa mtumishi mwema wa Bwana katika kutenda Wajibu wake. Sasa amefikia wakati wa kustaafu, na dayosisi yetu na jimbo letu limemruhusu apumzike kwa heshima. Sisi sote tunajiunga pamoja naye katika kumshukuru Mungu na kumsifu. Ulipokea wito na kukubali kufanya kazi ya uinjilisti na uparishiweka kwa miaka yote hii. Katika kazi yako umepata mateso mbalimbali, na wakati mwingine hukulipwa posho yako kama ulivyostahili, lakini kwa ajili ya kanisa ukavumilia, hukukimbia wito wako. Ingawa kanisa halitaweza kukulipa kitu, lakini uwe na hakika kwamba mchungaji mkuu atakapodhihirishwa utapokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Nakukumbusha kwamba ingawa unapumzika kuajiriwa, lakini uinjilisti wako haukuondolewa. Kanisa linakutazamia kwamba utaendelea kujionyesha kuwa mtumishi mwema wa Bwana. Utawashauri wainjilisti vijana, na hapa kuna vijana ambao wamezaliwa wakati wako katika utumishi wako. Utawashauri ukiwa kielelezo kwao katika mwenendo, katika upendo, lakini katika imani. Ujiepushe na jambo lolote litakaloliaibisha kanisa la Bwana. Usifukue mbegu ya neno la Mungu ulizopanda katika shamba la Bwana. Maneno na matendo yako yafuatane na mahubiri na mafundisho yako.
Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakayeinuka juu yako katika hukumu hautahukumu kwa kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Amen.
Basi ndugu zangu, ninawaarifu ile Injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea na katika hiyo mnasimama. Na kwa hiyo mnaokolewa ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Amen.
Mpendwa Mwinjilisti Alusaria Kweka, maneno hayo uliyasikia, na neno la Mungu lisomalo kila leo likuimarishe wakati wako wa kupumzika. Sasa ungane na Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 14.
Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Nakaza mwendo niifikie medi ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Maneno hayo ya kuongoze katika mwenendo wako wa kila siku, yakupe uchangamfu wa moyo, uendelee kwa unyofu mbele za Bwana mpaka siku ile ya utimilifu. Amen. Mwinjilisti Alusaria, kwa niaba ya usharika huu najua kwamba tulikukosea na wakati mwingine tulikukasirisha. Pia wewe ulikosea usharika huu kwa namna moja ama nyingine. Nasimama hapa kwa niaba ya usharika huu kuomba tusameheane. Lohoriane ekama ekanuma. Tupige Bwana makofi tulisimama. Washarika wote kabisa tusimame tuombe. Tuombe. Mungu mwenyezi yote, Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa moyo Kwamba ulimwita mpendwa wetu na mtumishi mwenzetu Mwinjilisti Alusaria Kweka katika utumishi wako. Endelee kuwa shahidi wako mwaminifu. Tunakusihi umpe siku za baraka hata mwisho, mkirimie uzima wa milele kwako mbinguni. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usituache majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwani wako ni ufalme na nguvu na utukufu hata milele. Na Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mimi sasa kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na neno la Mungu na kustaafisha rasmi katika utumishi wako kama mwinjilisti, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hongera sana. Kuanzia sasa Mwinjilisti Alusaria Kweka ni mwinjilisti mstaafu. Hongera sana. Wainjilisti mliofika hapa, mliosomea neno, ninyi nawapa privilege ya kumshika mkono kwa kumpongeza. Na baada ya hapo nitaomba wachungaji mlioko hapa mtamshika mkono, na baadaye mume wake atafika hapa na watoto, alafu tutakaa, baadaye tutapewa nafasi wote wa kumshika mkono. Tafadhali wainjilisti mketi, mtamshika mkono tafadhali.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Asante. Nawaomba watoto pamoja na baba mfike, watu waliopo. Asante. Baba karibu. Pongeze. Pongeze. Hapo hapo sawa sawa kabisa. Hivyo hivyo. Yes. Washarika na watumishi tulioko hapa, wenzetu hawa wamechaguliwa na kuthibitishwa na sharika zao. Sharika zao ambazo ni sehemu ya KKKT ya Kaskazini na jimbo letu la Kati, kwamba wabarikiwe katika kazi ya uinjilisti na uparishiweka. Naye Mungu alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Ushirika wa Mungu, wapendwa, unawatazamia kwamba mtashirikiana na wachungaji wa sharika zenu kuhubiri, kufundisha neno la Mungu katika mitaa ya sharika zenu, na huduma zile ambazo mtapewa kama kuwatembelea wagonjwa na wazee, waliofiwa na wenye shida, na kuwafariji, lakini pia kuwatolea neno la Mungu.
katika nyumba zao. Mkishirikiana na wachungaji, mtafundisha mafundisho ya kipaimara, ubatizo na hata dini shuleni. Mtatunza sala za mtaani asubuhi na jioni. Mtakuwa watiifu na wenyenyekevu kwa wachungaji wenu na kwa wote wenye madaraka katika usharika, jimbo na dayosisi. Mkumbuke na kushika vyema nafasi zenu katika usharika mliopewa na katika kanisa la Mungu. Mkumbuke kwamba mnapaswa kulishika neno la Mungu wetu vizuri ili muweze kuwafundisha washarika mnaowaongoza. Na ninyi mmeitwa kuwa watumishi, sio mabwana, kama Kristo alivyosema kwenye Marko 10. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza kwenu atakuwa mtumwa wa wote. Ndivyo Yesu alivyofanya na ndivyo Yesu anatutaka sisi tulio watumishi wake.
Awajalie kwa kadiri ya utajiri utukufu wake na kuwafanya imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Amen.
Amen.
Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayotarajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Lakini kwangu mimi si kitu kabisa nihukumiwe na ninyi, wala hukumu ya kibinadamu, wala sijihukumu hata nafsi yangu. Maana sijui sababu ya kujishtaki nafsi yangu, lakini sihesabiwi haki kwa ajili hiyo, ila anihukumuye mimi ni Bwana. Amen.
Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, tumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Amen.
Mkumbuke vema maneno ya Mtume Paulo ambaye anasema, wakumbushe ndugu mambo haya, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyofuata. Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, na ujizoeze kupata utauwa. Kwa maana ukijizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwapo baadaye. Zaidi sana ninakuhimiza uwe na upendo katika kazi yako. Daima ukumbuke maneno ya Mtume Paulo anayosema, nijaposema kwa lugha za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainisaidii kitu. Wapendwa, maneno hayo yawashupaze, yawasaidie katika utumishi wenu. Lakini pia mtazingatia katiba ya dayosisi yetu. Wachungaji mlioko hapa, mjue ya kwamba maparishweka ni wa usharika, sio wa mtaa. Maparishweka wasipangiwe mitaa, kwa sababu wao wanahusika na nini? Usharika mzima. Kwa hiyo wajibu wao ni mzito zaidi. Kwa hiyo wale usharika ambazo zimepangia maparishweka mitaa wabadilishe hilo walilofanya, sio sawa sawa. Na kama usharika hauna wainjilisti, uajiri mwinjilisti wa mtaa ili parishika atimize wajibu wake. Sawa sawa na wachungaji.
Tumekubaliana wachungaji? Asante sana. Sasa ninawauliza mbele ya usharika na mbele za Mungu Mtakatifu. Je, namuuliza kila mtu kwa nafsi yake, unakubali na kutangaza wazi kuwa unapenda kwa moyo wako wote kupokea huduma hii ya uinjilisti na uparishweka, na kwamba utaifanya kwa uaminifu ili mtukuze Mungu na ufalme wake uenee popote? Kama ndi hivyo, unijibu kwa nafsi yako, ndivyo Mungu anisaidie. Kila mtu aseme.
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Kwa hiyo utajiangalia maisha yako yawe mfano mwema kwao wanaoamini na hata wasioamini, na usimkwaze hata mmoja. Sasa mwinjilisti, piga magoti. Mungu Mwenyezi akushupaze na kukusaidia kushika ahadi zako hizo ulizosema. Nami kwa mamlaka niliyopewa na neno la Mungu na kanisa, na kuingiza katika wajibu huu wa uinjilisti kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Devota Msumanje, Mungu Mwenyezi akushupaze na kukusaidia kushika ahadi hizo za utumishi huu. Nami kwa mamlaka niliyopewa na neno la Mungu na kanisa, na kuingiza katika kazi hii ya uparishweka kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Wewe Magdalena Miyombe, Mungu Baba Mwenyezi akushupaze na kukusaidia kushika ahadi hizo za utumishi kama ulivyosema. Nami kwa mamlaka niliyopewa na neno la Mungu na kanisa, ninakuingiza katika kazi hii ya uparishweka kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Wewe Mariam Miyombe, Mungu Mwenyezi akushupaze na kukusaidia kushika ahadi hizo ulizosema hapa. Nami kwa mamlaka niliyopewa na neno la Mungu na kanisa, na kuingiza katika kazi hii ya uparishweka kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Grace Mlai, Mungu Mwenyezi akushupaze na kukusaidia kushika ahadi ulizoziweka hapa. Nami kwa mamlaka niliyopewa na neno la Mungu na kanisa, ninakuingiza katika kazi hii ya uparishweka kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Washarika na watumishi wote, tafadhali msimame tuombe. Mungu Baba wa milele, tunakuomba uwajaze hawa watumishi wako Roho Mtakatifu ili wakutumikie kwa bidii na kwa uaminifu. Waelekeze katika njia yako, wakumbushe daima wakae katika ahadi walizozifanya mbele yako na mbele ya mashahidi wengi katika usharika huu. Wasaidie wote ili walipende neno lako, liwaongoze katika maisha yao ya kila siku na katika utumishi wao mpaka watakapofika katika utukufu wako wa milele. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe watukosea, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Parish worker Magdalena, Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Parish worker Devota, Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwinjilisti Glory, Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Parish worker Mariam, Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Parish worker Grace, Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Napenda kutangaza rasmi kwamba watumishi hawa wameingizwa kazini rasmi. Parish worker Mariam, Parish worker Devota, Parish worker Mariam, Parish worker Grace na Mwinjilisti Glory. Ninyi sasa ni wainjilisti kamili wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini na Jimbo la Kilimanjaro Kati. Tuwapigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya furaha kabisa katika kanisa la Bwana, maana tumepata watumishi wapya kabisa, na ninafikiri ni jambo la kufurahi sana na kushangilia mioyoni mwetu wote, maana hawa wapendwa walioingizwa kazini siku ya leo wameongeza nguvu katika kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Dayosisi ya Kaskazini, Jimbo la Kilimanjaro Kati, Usharika wa KYOMU. Itikio la kustaafu kwangu kwa heshima leo tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2024. Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo Kilimanjaro Kati Mchungaji Javason Mrema, Mheshimiwa Katibu wa Jimbo na watumishi wa jimbo, Mheshimiwa Mwenyekiti Kanda ya 6 na Mchungaji Kiongozi Usharika wa KYOMU, wapendwa wachungaji mliopo, wapendwa wainjilisti wenzangu na wenzi, wapendwa viongozi wa chama na serikali, wapendwa sana washarika wote wa KYOMU na sharika nyingine, wapendwa wazee baraza, idara mbalimbali, wapendwa sana watoto wote, wapendwa kwaya zote zilizopo, wapendwa wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, ninawasalimu kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Utangulizi. Neno la Mungu lasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Efeso mlango wa 3 mstari wa 20 hadi 21. Na tena, e nafsi yangu muhimidi Bwana, naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Zaburi ya 103 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo, ninamshukuru Mungu kwa siku hii na ninakushukuru wewe binafsi na watumishi na wageni wote mliofika kwa ajili ya haya matendo makuu ya Mungu kwangu. Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo, ninamshukuru sana Mungu aliyeniita na kuniruhusu kwa neema nitumike katika shamba lake kwa kada ya uinjilisti. Hivyo basi mimi binafsi naona ni neema ya Mungu Kuifikisha siku hii ya leo ninapostaafu kwa heshima. Ninamshukuru sana mkuu wetu wa jimbo kwa Mungu kukupa nafasi hii kufika leo na kunistaafisha rasmi. Ninajua jinsi ratiba yako ya huduma ilivyo na wajibu mwingi kwa upana wa jimbo, lakini siku hii umeiweka kipaumbele hata kuweza kuwepo. Ninashukuru sana kwa heshima hii ulionipa, sitaweza kusahau upendo huu mkubwa kwangu. Mheshimiwa mkuu wa jimbo, moyo wangu umejaa shukrani kwa Mungu kunifikisha siku hii ya leo. Napenda kumshukuru Mungu aliyenipa mume wangu mpendwa Geoffrey John Kweka, ambaye amenipa ushirikiano mkubwa sana, kunitia moyo, kuniombea na malezi mazuri ya familia ya watoto wetu Godlove, Noeli, Ariel, Neema na Ebeneza. Na wakati mwingine niliwaacha nyumbani peke yao, hasa kipindi kile nilipokuwa masomoni Mwika kwa vipindi viwili, kwa kozi ya kawaida na kozi ya elimu ya Kikristo. Hakuchoka kuniombea na kuwalea watoto wetu. Siwezi kuwasahau kwa jinsi walivyoniombea na kunitia moyo sana kwa huduma hii takatifu. Ninawashukuru ndugu zangu, shemeji zangu, wifi na wote waliohusika kwangu hata kuifikia siku hii, bila kuwasahau marafiki zetu na majirani kunitia moyo na kuniwezesha. Ninawashukuru sana wachungaji wote na wainjilisti na maparish workers wote niliofanya nao huduma usharika wangu wa nyumbani Kweseko na usharika wa KYOMU na mitaa yote mahali Mungu alinipanga kwa neema yake nitumike. Mungu abariki sana kwa uongozi wenu, ushirikiano, ushauri wenu kwangu ambao umetufanya katika mazingira ya huduma tuishi kwa amani, upendo na furaha. Kipekee ninawashukuru sana watumishi wa KYOMU na washarika wote kufanya nao huduma kwa ufanisi mkubwa, bila kusahau wazee wa baraza tuliofanya nao kazi kwa vipindi tofauti tofauti. Ninamshukuru sana Mungu kiongozi, namshukuru sana mchungaji kiongozi Frederick Minja kwa kuandaa siku hii vizuri, akishirikiana vema na kamati mbalimbali za usharika huu, yaani baraza, wazee, halmashauri mbalimbali, jumuiya, vijana, idara ya wamama, walimu wa Sunday School pamoja na ndugu, majirani na marafiki zetu. Asanteni sana. Mheshimiwa mkuu wa jimbo, kwa kuwa mimi ni mwanadamu, ninaomba radhi kwa wote niliowakosea kwa namna moja au nyingine. Ninaomba wanisamehe. Kwa wale wote walionikosea, nimewasamehe kama Kristo alivyotufundisha kusamehe. Ninawashukuru sana kamati zote zilizokaa na kuratibu tukio zima la kustaafu kwangu. Asanteni sana kwa zawadi nyingi mlizonipa. Hakika nimeuona wema wa Bwana kwangu na familia, na kumtumikia Mungu kunalipa kweli. Kutumika kwa Mungu hakuna hasara. Ni matumaini yangu makubwa tutaendelea kushirikiana na kupendana na kuheshimiana sana ili kazi ya Mungu izidi kusonga mbele. Ninaahidi pale nitakapohitajika kwa ushauri, huduma, niko tayari muda wote. Mungu anitie nguvu na kunisaidia. Aidha, naungana na mtumishi wa Mungu Samuel kusema kuwa katika huduma hii ya uinjilisti nimekutana na milima, mabonde, hata hivyo Mungu amenisaidia. Ndipo Samueli akatoa jiwe akalisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliitia jina lake Ebenezeri, akisema hata sasa Bwana amenisaidia. Samueli wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 12. Kwenu watumishi watangulizi wastaafu wenzangu, ninawaomba mnipokee ninapoanza safari hii nikichechemea, mnishike mkono, mniongoze hata nizoee kustaafu. Nikifika hapo, Mheshimiwa mkuu wa jimbo letu la Kilimanjaro, niseme nimepokea kwa moyo na wa unyenyekevu kustaafu kwangu rasmi leo tarehe 24 mwezi wa 8 2024. Asanteni sana kwa kunisikiza. Mungu awabariki sana.
Ninyi wote mliofika maeneo mbalimbali, lakini kipekee sana watumishi wa Mungu, wainjilisti na maparishweka mliofika kwa wingi. Bwana wabariki sana. Hii imenifariji sana kwamba mnamjali mtumishi mwenzenu na mnajali huduma yetu, na nawaomba na wito kwangu kwenu muendelee kushirikiana hivyo. Ni faraja kubwa sana. Unajua hii si ni mara moja kwa Alusaria, si ndio? Haitatokea tena. Kwa hiyo nawaomba, na nimetoa hilo neno kwa wachungaji kwamba waruhusu Jumamosi. Ndio maana tukageuza tukasema Jumamosi, si ndio ndugu zangu? Ili asiwepo atakayesema hana nini? Hana nafasi. Kipaimara kipo siku zote, si ni kweli? Hiyo siku ya tukio la mwenzenu wekeni mpango kamili ili kila mmoja afanyeje? Afike. Na mimi naomba wale wainjilisti viongozi mlisimamie hilo na mwakumbushe viongozi wenu wa kanda ili kila mmoja aweze kushiriki, isipokuwa tu yule ambaye ni mgonjwa. Kama ni mgonjwa, udhuru wake unaeleweka. Lakini washukuru wazee wa kanisa ambao mlifanya kazi nzuri na mtumishi mwenzenu, sharika zote ambazo zimetajwa, napenda kuwashukuru sana. Kipekee familia ya Mzee Kweka kule Nkweseko na mahali pengine kwa kumtia moyo mtumishi huyu wa Mungu. Wapendwa, tufunge ibada yetu. Salamu Yesu.
Takatifu Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele za kipekee kwa ajili ya siku hii iliyojaza furaha na tabasamu. Nakushukuru kwa ajili ya wale wote ambao waliohangaika na kushughulika kwa siku hii ikafikia kilele. Nakushukuru kwa ajili ya mkuu wetu wa jimbo, maana umempa fursa akafanya wajibu huu ambao uliowapasa malaika wako mbinguni, na kuomba baraka zako zikaambatane pamoja naye. Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya hao ambao wamepokea utumishi, Devota, Mariam, Magdalena na Grace. Lakini nakushukuru kwa ajili ya yule ambaye aliyehitimisha mwendo Kweka, na kuomba Mungu neema yako ikaendelee kuwafunika. Na kuomba ukaendelee kuinua ari ya utumishi miongoni mwa watu, miongoni mwa watoto wako, miongoni mwa washarika. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Tupe leo riziki zetu, samehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka ya Bwana ninyi wote mnaomtegemea. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.